Teacher, I have kept all these things from my youth up.
Amen.
And looking at him, Jesus felt a love for him and said to him, "One thing you lack. Go and sell all you possess and give to the poor, and you shall have treasure in heaven, and come and follow me."
Amen.
But at these words, his face fell, and he went away grieved, for he was one who owned much treasury.
Amen. Nasoma Kiswahili.
Mathayo
Mathayo 10, oh, Marko sura 10 mstari wa 17 hadi 22.
Mark.
10:22 tunasoma
10, 17, 22.
17, tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akakuja mbio akapiga magoti mbele yake, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Unajua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, heshimu baba yako na mama yako." Akamwambia, "Mwalimu, nimetii maneno haya yote tangu utoto wangu." Yesu akamtazama akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa na neno moja.
Amen.
Kwenda zako ukauze vitu ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Na kuja chukua msalaba na unifuate." Lakini alikunja uso kwa neno hili, akakwenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Amina.
Amen.
May the Lord God add blessings unto the reading of His word in the name of the Lord Jesus Christ.
Bwana Mungu apate kubariki kuongeza mibaraka juu ya maneno yake.
You may get seated.
Mtaweza kukaa.
We are going to talk about something that is not new,
Tutaongelea mambo si mapya,
and it's all about investment.
na hiyo inaandikwa kuhusu uwekezaji.
Investment is something very important in everybody's life.
Uwekezaji ni kitu cha mzuri sana kwa kila mtu,
Because when we invest,
sababu wakati unawekeza,
to invest is to put your capital.
kuwekeza yani ni kutia kapitale, kutia,
And that capital you are going to use it today
na hiyo kapitali yako unaweza kuitumia leo
in order for you to increase and make more profits.
juu ya kusema upate faida ya mingi,
Amen.
And that profit is not today, it is in the days to come.
na hiyo faida haitakuwa leo, itakuwa masiku ya kumbele.
This act of putting your capital in use or to work today,
Hiyo kazi ya kusema unatia pesa yako kuitia kikazi juu ya kusema kwa leo,
you cannot invest today and harvest today.
hauwezi kuanza leo uwekezaji na kisha uanze kupata leo leo faida.
Any investment takes time.
Yes.
Kila uwekezaji huchukua muda,
And then it requires patience.
na tena inaomba kuwa na subira,
And you are going to have a foresight. You must have a foresight.
na kisha unatakiwa kuwa na kule kuona kwa kumbele, kuwa na vision yako kumbele.
Have a vision. You cannot put your money in something that is going to make you lose that
Amen.
Hauwezi kuwekeza kwa kitu kinajua kama kitakupotezea pesa yako.
money.
Oui.
You know, when you invest, it's either you put your money,
Kama unawekesha, inaweza pengine unatia pesa yako ndani, au unatia nguvu zako,
you put your effort, you put your strength
au unatia mizani yako leo
today in hopes and expectations.
juu ya hiyo unataraja yenye uko nao ya kusema
Tomorrow it is going to pay off.
kesho itanilipa.
After years, I'm going to
Amen.
Nitapata faida.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You know, every businessman or businesswoman,
Najua wafanyabiashara wote wanaume kama vile wanawake,
before they venture into a business,
mbele ya wao kuingia mambo ya biashara,
before they put in that particular capital,
mbele ya kusema waingize pesa zao hapo,
they sit down.
wanakaa chini.
I know some of you here are business ladies and businessmen.
Najua mwe hapa katikati yenu wafanyabiashara wanaume na wanawake,
You cannot venture into a business.
hauwezi kuingia tu ndani ya biashara
You pump in a lot of money, and tomorrow you're going to lose.
utie pesa mingi, kisha kesho upotelewe.
Whoever tries to do that,
Kila mtu anayepima kufanya hivyo,
they have a vision already.
kwanza yuko na shabaha yake kumbele,
They make investigations.
Yes.
anafanya utafsiri pale juu, kutafutisha hapo.
Utafuti. They ask people who have dealt with that particular business.
Huenda wanauliza watu wameshakafanya hiyo biashara mbele,
They ask them, if I plant such amount of money, how much am I going to get in return?
anaanza kuuliza pengine, je, utafiti wake itamuuliza, je, nikifanya hivi nikitia pesa mingi hivi kule naweza kupata makuta ngapi huko kwa faida?
And they make calculations.
Na anaanza kufanya hapo, kufanya makalikile za,
And they have to ask themselves the three questions.
na kuna maulizo matatu wanajiuliza wenyewe.
You cannot start a business. You start up a business without you studying first the area.
Hauwezi kuanza biashara bila kwanza kujua sehemu yenyewe unafanya utafanya ile biashara.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Iko kweli.
You cannot start up a business without knowing what is the need of the people in the area.
Hauwezi kuanza biashara bila kujua kwanza ni nini watu wa hiyo fasi yenye huko wanataka,
And how much are you needed for you to start that business and how much you're going to get in return.
na tena ni unajua ni pesa ngapi natakiwa kuingiza kwa hii biashara na pesa ngapi nitapata kwa faida.
So they ask themselves the three questions.
So wao wanajiuliza mara mingi hii maulizo matatu,
And if there's anyone among you who would like to start a business,
na kama kuna mmoja katika neno anapenda kuanza biashara,
ask yourself these three questions.
ujiulize haya maulizo matatu.
How safe and reputable is this business?
Je, hii uhakika gani hii biashara yangu iko nayo hapa na reputation gani iko nayo?
Is this business safe if I try to go in?
Je, hii biashara iko hapo na itakuwa nzuri nikiingia hapo ndani?
Am I going to gain?
Nitapata hapo faida?
Am I going to make profit?
Nitapata hapo faida uzalishaji wa mali yangu?
You ask the second question.
Utajiuliza ulizo wa pili.
How reliable, how sustainable is this business?
Je, hii biashara ina utastawi namna gani hapa?
You know, most of you, all of us, of course, we are now in the United States.
Najua sote hapa sasa tunakuwa Marekani.
Yesterday, I clocked a year in America.
Jana ndio nilieleza mimi mwaka tangu niko Marekani.
And now we can go around and see all these big shops. You can call them Walmart, you can call them Sam's, you can. They are family businesses.
Unaweza kuangalia hapa Marekani unaweza kuangalia mashopu kubwa kubwa tunayo Walmart au Sam's Club, mabiashara kubwa kubwa hivyo. Ni mabiashara ya jamii ya vikoo.
And the one who started
Mwenye alianzaka hiyo biashara alikuwa na hiyo kuona vision.
had a foresight, had a vision. He knew the need of the people in that particular area.
Alijua kwanza nini watu wanahitaji kwa hiyo sehemu na nini biashara gani inatakiwa kwa hiyo sehemu,
And which product is needed. And it has moved from one generation to another.
na ikaanza kwenda kutoka kizazi hadi kingine.
The business has been sustained.
Biashara ilistawi
And they are not losing.
na hawapotelewi.
This generation, the parent comes, it goes, the children will take over, it goes, and today we are able to go and buy from there.
Hii kizazi kinakuya kinaingia na kinapita, kingine kinakuya kinaingia, lakini wanaendelea ndani, na hata leo sisi tunaendelea kuingia kwa hiyo mashopu na kuuza hapo vitu.
And maybe the last question, how much profit are they going to make?
Na tena unatakiwa kujiuliza ulizo ingine, sasa nitapata faida gapi nitapata hapo ndani?
You know, this was an encounter Jesus had, where we have read. It's an encounter Jesus had with a certain person.
Hii ndio ilikuwa mambo mazungumzo Bwana Yesu Kristo alikuwa nayo na watu wamoja.
He was just about to start off going to a place because wherever he could go, he was going to preach the gospel.
Yeye alikuwa tayari anataka kwenda juu ya injili, sababu fasi yote kwa alikuwa ndiye alikuwa anaenda kuhubiri injili.
And somebody just ran to him.
Na kisha mtu tu mmoja akaja mbele yake akakimbia.
That person was a rich young man.
Huyo mtu alikuwa ni kijana mtajiri.
The Bible says he had a lot of property.
Biblia inasema alikuwa na utajiri wingi.
He had a lot of wealth.
Alikuwa na utajiri kweli,
He had a lot of dollars, we can say.
alikuwa na madola mengi, tunaweza kusema
His bank accounts were full.
mabenki akaunti zake zilikuwa zinakujaa na biashara yake ilikuwa inaendelea kulipuka na kuendelea hivyo hivyo tu,
His business was booming. But he lacked one thing that he could not find and see in other people.
lakini alikuwa anakosewa kitu kimoja enye alikuwa anaangalia na hakuweza kuipata kwa watu wengine.
He could just look at his fellow businessmen. He could not find what he wanted.
Alikuwa anaangalia hata kwa wafanyabiashara wenzake, lakini hakukuwa anaona kile kitu kwao.
He could look at even those who were coming to buy from his shop. He could not find.
Alikuwa anaangalia hata kwa wale wafanyakazi wake, lakini hakuwa anapata kile kitu kwao.
He could even search among those workers of his, he could not find.
Hata kwa wale wafanyakazi wake hakuwa anaangalia, hakupata hata kitu kimoja.
But when he came across Jesus,
Lakini wakati alikutana na huyu Yesu Kristo, huyo Bwana wa Galilea,
the man of Galilee, when he came across with him, he found something that a man had not had.
wakati alikutana naye akaona kitu kenye mtu hawezi kuwa nacho.
And then he ran to him.
Then akamkimbilia.
When he ran to him, he knelt down.
Wakati alifikia hapo, akainama mbele yake.
Every knee shall bow.
Kila goti inatakiwa kugundwa mbele yake.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Every knee shall bow.
Kila goti inatakiwa kupigwa.
He ran to him.
Alikimbia kwake, akainama, kunja magoti mbele yake.
He knelt down. It's only before God you have to kneel down.
Ni mbele tu ya Mungu anatakiwa kupiga magoti yao.
And then he knelt down.
Na wakati alipokunja magoti, akamuuliza, Mwalimu, mwalimu mzuri, nitafanyia nini juu na mimi nipate uzima wa milele?
He asked him, Master, good teacher, what should I do for me to have eternal life? Then Jesus looked at him.
Kisha Yesu Kristo alimwangalia,
He loved him. He loved him.
akampenda, akamwambia, si unajua sheria zangu?
And then he said, you know my commandment. Don't steal.
Usiibe, usisharatike,
Don't commit adultery. Don't give and bear false witness.
usishuhudu uongo.
All those things that young man said, yeah, I have done that from my youth upward.
Hiyo mambo yote hiyo. Huyo kijana akamwambia, kweli tangu utoto wangu Bwana, mimi nilishatii ile mambo yote.
And then Jesus looked at him.
Kisha Yesu Kristo akamwangalia,
Because Jesus does not look at the appearance.
sababu Yesu Kristo hakuwa anaangalia ule umbile wako mtu, anaangalia kiliko ndani yako na anaangalia hitaji zako.
He sees what is inside you, and he sees your need. And then he said, there's one thing that you are lacking.
Na akasema, akamwambia, kuna kimoja tu unakosa.
Just get everything that you have.
Nitakuomba tuchukue vile vitu unavyo,
Go and sell and give to the poor.
uzishe na upatie wa maskini.
Everything that you have worked for and sweated for, you are now rich. Get everything, put it aside, sell it off, and give it to the poor and come and follow me.
Vile vyote ulitumikia sana, ulitoa jasho sana ukapata hivyo, lakini uviuzishe vyote na upatie wa maskini.
It was a blow.
Hiyo ilikuwa ni kitu kibambazi, kilikuwa hakiwezekani.
It was not possible. It was something, it was a bitter pill to swallow.
Hiyo ilikuwa kweli ni kinini kigumu kumeza
Amen.
Looking how much he has sweated together with the wife.
hiyo. Mimi nilihangaika kusema, angalia kwa mtu anahangaika pamoja na mke.
How they started, from where they started.
Je, walianzaka tangu walianzaka?
I don't know if he was married.
Sijui kama alikuwa kalishaoa,
I don't know if he had his own family.
kama alikuwa shakuwa na jamaa yake, sijui.
Then the young man was very much discouraged.
Kisha huyo kijana mwanaume alikuwa mwenye kupumbazika sana, akafadhaika sana, akatoka tu akaanza kwenda, sababu alikuwa anasononeka sana.
He just went away because he was sad. The Bible says the truth always hurts.
Biblia inasema ukweli kila siku huumiza.
When you tell the people the truth,
Wakati unaambia watu ukweli,
they are going not to love you.
watakuwa wanaenda na kinyongo.
Jesus had no friends around.
Yesu hakuwa na warafiki.
All the churches were against him
Wa makanisa yote ilikuwa hawampendi, sababu walikuwa wanaongea kweli,
because he spoke the truth. Because he was the truth himself.
sababu yeye mwenyewe ndio alikuwa kweli.
And then he's saying, whoever would like to follow me,
Na akasema kila yule anatakiwa kunifuata mimi,
carry your cross and follow me.
chukua msalaba wako na unifuate.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
If you want to venture into investment,
Kama unataka kuingia kwenye uwekezaji, Biblia inasema
the Bible says, ask your elders.
uulize wale wazee wako.
You are not the first person to have invested.
Sio wewe utakuwa wa kwanza kuanza kuwekeza au kuanza biashara.
There are those who invested.
Kuna wale waliowekesha,
And now this investment we are here to talk about,
na hii uwekezaji tunataka kuongelea hapa.
you know, my brothers and sisters, the Bible in the book of 1 Corinthians chapter 15,
Mnajua ndugu zangu na dada zangu, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15
verse 46, the Bible says, the spiritual is not first,
mstari wa 46, Biblia inasema
The natural, then comes the spiritual. What is spiritual?
Oh, yani vile vya kiroho ndio vya kwanza,
The spiritual does not come first.
vya kiroho havikuja kwanza.
What comes first to you is the natural,
Kenye kinakuja kwanza kwanza ni vile vya kimaumbile vya asilia,
then the spiritual will come later.
tena kisha sasa ndio vile vya kiroho vitakuja.
For you to understand some of the mysteries,
Kwa nyinyi kujua hiyo siri zimoja zimoja,
you need first to understand what is happening in the nature.
unatakiwa kujua kwanza vile vinaendelea muhimu umbile ya asilia iko inaendelea nini,
Because Job came to understand and know that God exists.
sababu Jobu alikuja kujua kwamba Mungu yupo,
Because Job had no Bible.
sababu Jobu yeye hakuwa na Biblia,
He came to understand the presence and existence of God through the nature.
alijua uwepo wa Mungu kupitia tu maumbile.
Amen.
No wonder the Bible says, does not even nature teach you?
Ndio kwa maana Biblia inasema, je, maumbile haiwafundishe nyinyi?
If you want to learn something spiritual, understand first what is natural.
Kama unatakiwa kujifunza mambo ya kiroho, unatakiwa kujua kwanza mambo ya kimwili naongea nini.
Now, when a businessman
Na hao wafanyakazi, wafanyabiashara, wakati wafanyabiashara wanawekeza,
invest, they don't expect to lose.
hawako watu wanatarajia kwanza kupoteza,
But they foresee huge profits and benefits.
lakini kwanza wanakuwa wanatangulia kuona hiyo mafaida zao kule kumbele,
How their own business is going to grow.
jinsi gani wataona biashara yao itaendelea kumbele,
The bigger the business is getting,
na zaidi biashara inaendelea kunenepa,
the richer they're also getting.
na hivyo hivyo wataendelea kutajirika.
And you know, my brother and my sister,
Tena unajua ndugu zangu na dada zangu,
this investment we are talking about,
hii uwekezaji tunaongelea,
we want to talk about the investment that is a spiritual investment.
tunataka kuongelea kuhusu uwekezaji wa kiroho.
Amen.
All of us here should be a businessman and businesswomen.
Sisi wote hapa tunatakiwa kuwa wafanyabiashara wanaume na wanawake.
You should have been doing something else. You should have been doing something else now.
Au ulipasha kuanza kufanya mambo mengine hapa sasa hivi, lakini uliviacha vyote na kuja hapa.
But you have decided to abandon everything to come here. You have decided in your life not to live like any other person.
Uliamua ndani ya maisha yako kuishi kama si kama watu wengine.
You wanted to have a different life that is different from the rest of the lives.
Ulitaka kupata maisha yenye tofauti na watu wengine wote wa dunia.
Why?
Amen.
Juu ya nini?
Why can't you just drink like any other person?
Juu ya nini upende wewe kuwa kama wengine, au kukunya kama vile wengine, au kushangilia kama wale wengine?
Why can't you commit adultery like any other person? Why can't you be telling lies like any other person?
Juu ya nini wewe uweze kuanza kusema bongo kama vile wengine?
What is that you are doing? What is that you are going to make as profit in all that you are doing?
Sasa juu ya nini hauwezi kufanya, na nini utapata kama vile faida?
Jesus was asked the question.
Yesu Kristo aliuliziwa kwa hiyo ulizo moja.
You are asking us to follow you.
Unatuomba sisi tukufuate.
What is that are we going to get?
Sasa sisi tutapata nini kukufuata?
What are we going to profit?
Tutapata faida gani?
What are we going to benefit in following you?
Sisi tutapata faida gani kukufuata wewe?
You want us to abandon our wives, our families, and everything to follow you.
Sisi tunaacha jamaa zetu, wake zetu, tukufuate wewe?
Because he was the way,
Sababu alikuwa njia, alikuwa ukweli na uzima vile vile.
he was the truth, and the life. And this life
Amen.
Na hii uzima
is not a short life that he has given us to test.
sio hii uzima kidogo alitupatia tuonje.
Look, there's one thing that is very important, and I fail to understand sometimes.
Mwangalie. Kuna kitu kimoja kikio cha lazima na kinashindwa mimi mwenyewe kukielewa.
Who would like to die here?
Nani anataka kufa hapa?
Just a physical death.
Hii tu kufa kwa kawaida tu hivi ya kimwili.
No one.
Hakuna mtu.
All of you, I guess you were once in the camp.
Nyinyi wote nafikiria mara moja mlikuwa makambi.
All of us.
Sote.
Those of you who came without passing through the camp, blessed are you.
Mwewe mlikuja bila kupitia kwa makempu, mnabarikiwa.
And now, when we came here, even when in your family, in your case, there is a 90, 95 or 99-year-old person,
Na wakati tulipokuja hapa, hata kwa jamaa yenu, hata kama kuko mtu mwalikuwa na miaka 99,
you could not say, Grandpa, you are too old. We are going to the state. But you, why can't you just remain and die? He's going to curse you.
Je, unaweza kumwambia hata kama kuna miaka 90, lakini unamwambia, we babu mzee, sisi tunaanza kwenda Marekani, juu ukufe tu ndio ubakie hapa.
He's going to curse you.
Atawalaani, atawalaani.
Because this life we have been given is very short and people do not want to die.
Na mnajua sababu gani? Hii maisha tunapewa ni kidogo, ni mfupi tu, lakini watu hawapende kufa kuiacha.
It's better for me to suffer, but I don't want to lose my life.
Isijapo hata kama watu wanateswa, lakini mtu hapendi kupoteza uzima yake.
But remember, God said in his word
Lakini kumbukeni, Mungu anasema ndani ya maneno yake,
that a man born to a woman
mwanamke, mtu wote anayezaliwa kwa mwanamke, yeye siku zake ndogo ni fupi,
is of short days, and those short days are full of troubles.
na hiyo siku yake ndogo iko yenye kujaa matatizo,
He is just passing like a shadow.
iko inapita kama vile umvuli tu.
Hallelujah.
Amen.
There is a life.
Kuna uzima.
He has made us test this natural life.
Hii uzima tunaonja kidogo ya kimwili.
The Bible says, and the righteous
Biblia inasema na hao hata watakatifu hao wale wenye haki na hao waovu watakufa.
and all the wicked, they are all going to die. Because we are born to Adam and Eve.
Sababu tunazaliwa kupitia mama yetu Hawa.
All of us are going to die one day.
Sote tutakufa siku moja.
But let me just guarantee you,
Hata niwapatie uhakikisho moja hii.
there is a guarantee
Kuna hiyo uhakikisho, uhakika kwamba kuna uzima kisha makaburi tena.
that there is life beyond the grave. There is eternal life after the grave.
Kuna uzima wa milele kisha kufa.
And for you to have access to that life,
Sasa na kwa wewe kupata huo uzima
you have to invest as you are still alive.
unatakiwa kuwekeza kama ungaliki mzima leo.
You have to invest for you to harvest eternal life.
Unatakiwa kuwekeza kwa ajili ya ile uzima wa milele.
And Jesus said, fast track.
Tukimbie.
I don't know, brother, how much time should I take?
Niko na muda ngapi ndugu? Mahubiri itaenda mpaka saa ngapi?
Saa zingali.
Okay.
Wende ndugu, muda wako.
Now, we are saying,
Si unasema
so we are here, we are living on earth.
tuko hapa tunaishi kwa dunia ni kamuda kadogo tu.
It's a very short period of time. But there is another life, real life.
Lakini kuna uzima mwingine, uzima wenyewe wa ukweli.
When this time comes to an end,
Wakati hii muda unafika kumwisho, kuna uzima ingine inatayarishiwa mbele yetu.
there is a life that has been promised to the sons of God. That life people live forever.
Hiyo uzima watu wanaishi milele.
But before you access that life,
Kwa wewe kupata huo uzima
you have been given this time to invest.
unapatiwa hii muda juu ya kuwekeza.
You have been given time to choose.
Unapatiwa muda kuchagua.
It's up to you.
Ni kwako.
There are people who are saying,
Kuna watu wanasema
no, there is no resurrection of the dead.
kuna ufufuko wa wafu.
Then Christ died in vain.
Sasa kumbe Kristo alikufa kwa bure.
But he died and rose.
Kwa nini alikufa na akafufuka?
And has given us the guarantee.
Na akatupatia sisi uhakika?
Because those who sleep in Christ,
Sababu wale wanaokufa katika Kristo watasimama, wataamshwa.
they will be dead, they will rise.
Amina.
Now, brothers and sisters, we are told to walk by faith and not by sight.
Nao ndugu zangu na dada zangu, tunaambiwa kutembea kwa imani, si kwa kuona.
The same way this physical investor foresees is a business booming, is a profit, how sustainable that investment is going to be. That's the way spiritually, every person who would like to get into this investment should walk by faith, not by sight.
Hivyo hivyo watu, wakati mfanyabiashara wa leo huko anawekeza pesa zake na kuona jinsi atakuwa anapata mafaida yake kumbele, jinsi gani itakuwa inaendelea, ndio hivyo hivyo na sisi tunatakiwa kuona vile vile uzima wetu wa milele kabla tungaliki ndani ya hii mwili.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It's my prayer.
Ombi yangu ni maombi yangu.
Let me first read this.
Mwache nisome kwanza hii.
It's my prayer
Ni ombi langu
that I can read this book of Philippians,
Acha nisome kitabu cha Wafilipo,
chapter 1.
Wafilipo sura ya kwanza
We start from 14.
kuanzia mstari wa 14.
The Bible reads, as I quote,
Biblia inasema,
and that Most of the brethren, we can just start from 12.
Tuanze kwa mstari wa 12 tu.
Brother Kerry for us.
Ndugu, tusomee mara moja Kiswahili.
Yeah.
Okay, 12 tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ndugu zangu, ninataka mjue ya kuwa maneno yote ambayo yalinipata yametokea zaidi kwa kuendesha habari njema.
Amen.
Hata vifungo vyangu vimeonekana katika Kristo nyumbani nzima mwa Kaisari na kwa wengine wote pia. Na wengi wa ndugu zetu katika Bwana wakipata tumaini kwa ajili ya vifungo vyangu, wamezidi sana kusubutu kusema neno la Mungu pasipo oga.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndiyo, wengine wanahubiri Kristo kwa sababu ya hasidi na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanaohubiri kwa mapendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili nisimamie habari njema.
Amen.
Lakini wale wanaohubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo safi, wakizania kuniongezea mateso katika vifungo vyangu. Basi nini? Lakini kwa njia zote, kwa njia zote, au kwa hila au kwa kweli, Kristo anahubiriwa.
Amen.
Na kwa neno hili ninafurahi, ndiyo, na nitafurahi. Amina.
Amen.
We are here to speak with no fear.
Tuko hapa kuongea pasipo woga,
Because our motive is not a motive of profit.
sababu yetu ya kuongea sio ya kupata faida.
I was very moved yesterday when Brother Mishek was preaching.
Nilikuwa mwenye kujaa furaha sana wakati ndugu Meshaki alikuwa anaongea anahubiri jana.
I thought maybe it was just going to be a very simple issue.
Nilikuwa naona tu kama kutakuwa tu ni kamambo kama kadogo hivi.
But what he talked about
Lakini venye aliongelea jana ilikuwa ni vitu vya kilindi sana.
was very deep. God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And so, brothers and sisters, God is not a dictator.
Sawa ndugu na dada, Mungu wetu sio dikteta,
God is a good advisor.
yeye ni mshauri mkubwa,
Amen.
And then he has given us an opportunity.
na alitupatia hiyo fursa
He has given us the free moral agency.
kutupatia hiyo uchaguzi huru,
The free choice to make in our life.
kuchagua sisi wenyewe, uhuru wa kuchagua sisi wenyewe ndani ya maisha yetu.
Choosing to be a Christian, it's your choice.
Kuchagua uwe Mkristo ni chaguo lako.
Choosing to be a pagan, it's your choice.
Kuchagua kuwa mpagano ni chaguo lako.
Choosing to be lukewarm, you are not a Christian, you are not a pagan, it's your choice.
Au wewe kuwa mvuguvugu, hauna baridi, hauna mvukuto, ni chaguo lako vile vile.
He says,
Ndio.
Anasema tazama leo
look, today, I've placed you before a choice.
ninawatia mbele ya chaguo.
Here now, look.
Leo mwangalie.
There is, I've set before you,
Ni nasema mbele yenu,
I've set before you, natia mbele yenu,
ninaitia mbele yenu
life and blessings,
uzima na mibaraka,
Amen.
curse and death.
laana na kifo.
Choose.
Chagueni.
Hallelujah.
Amen.
When we come like this,
Wakati anakuja au wakati tunakuja kama hivi na tunakaa kama tunavyokaa,
when we come like this, and we are seated like this, Pastor Mishek does not know you.
huyu Pastor Misheki hakujui,
Yes.
Pastor Mishek knows you physically.
anakujua tu kimwili,
But the one who knows you, then your pastor, then all the elders, it is God himself.
lakini mwenye kukujua zaidi ya pastor wako, zaidi ya wazee wote, ni Mungu mwenyewe.
If you are a true Christian,
Kama uko Mkristo halisi
if you are a make-believer,
au uko tu unajifanya kuwa mwaminifu au uko mtoamini, ni Mungu pekee yake anayekujua.
or if you are unbeliever, it's only God who knows you. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God does not look at the outside.
Mungu yeye angalia yake mwili, Biblia inasema hivyo.
The Bible says so. He looks at the heart.
Anaangalia roho ndani yako.
And it is in your heart where You accept or reject Jesus.
Na ni ndani ya roho yako ndio unakubali au unakataa huyu Yesu Kristo.
How are we going to know?
Amen.
Tutajuaje?
It is through your behavior.
Tutaona tu kupitia matendo yako.
Because the Bible says you are going to know them by their fruits.
Kama Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matendo yao.
Amen.
It's just your fruit that people can conclude, say, this sister is not yet a Christian.
Ni kupitia matendo yako tu ndio watu watajua kwamba huyu dada bado hajakuwa Mkristo.
The Bible says, let us walk by faith, not by sight.
Biblia inasema tutembee kwa imani, si kwa kuona.
Amen.
You know, you have got the assurance of something that the eyes have never seen.
Mnajua mko na uhakika ya kitu kenye macho hajawahi kuona.
The one who created the heavens and earth.
Mwenye aliumba mbingu na dunia,
The one who has never lied before.
mwenye hajawahi kusema uongo mbele,
The one who knew you before you were even conceived in your mother's womb.
mwenye alikujuaka kabla hujakuwa hata ndani ya tumbo ya mama lako,
The one who knew that one day there was going to be war in Rwanda, war in Congo, and today we're going to in America.
mwenye alijuaka kwamba siku moja kutakuwaka vita kati Kongo, Rwanda, sijui na leo utajikuta uwe Marekani.
That is the one who has never failed.
Huyo ndio mmoja mwenye hajawahi kushindwa.
That is the one who is saying choose.
Ndio mwenye kusema kweli.
That is the one who is saying invest.
Ndio mwenye kukwambia leo uwekeze.
Because if you love the world, with all the things that are in the world, let me tell you, the world and all that is in the world
Sababu kama unapenda dunia na vitu vyote vilivyo ndani yake, acha nikwambie kitu, vyote vyenye viko ndani ya dunia na dunia yenyewe vitapita siku moja.
will pass one day. But he who remains upon the word, because this word is the word of the eternal God.
Lakini anayebaki kwenye maneno ya Mungu, sababu hii maneno ni maneno ya uzima wa milele.
Amen.
No, I'm saying this word is the word of the eternal God.
Hii neno ni maneno ya Mungu aliye wa milele.
He's going to remain with that particular word, with that particular God of the word.
Atabaki na huyu na hiyo neno na hiyo maneno na hiyo na huyo Mungu vile vile.
Now we are told to walk by faith, not by sight.
Tunaendelea tunapaswa kutembea kwa imani, si kwa kuona.
You have chosen to believe the word.
Unachagua kuishi maneno ya Mungu.
You have chosen to believe the word.
Ulichagua kuamini maneno ya Mungu.
Now, if you have chosen to believe the word,
Na kama wewe ulichagua kuamini maneno,
there are some conditions you have to fulfill.
kuna masharti fulani unatakiwa kufuata.
Because you made such a decision to follow Christ Jesus.
Sababu wewe ushachukua hiyo mpango kumfuata huyo Yesu Kristo.
It's not partly
Haina sema kwa muda tu na hiyo nyingine sehemu hapana.
and partly. The word of God has to be lived fully.
Maneno ya Mungu yanatakiwa kuishi kwa utele.
Amen.
And now when you live the word of God,
Sasa na kama unapoishi maneno ya Mungu
you will suffer from the rest of the people who are not following the word of God.
utateswa kutoka kwa wale watu wengine wenye wafuate Kristo.
That's what the Bible says.
Ndio Biblia inasema
Whoever would like to live the word of God, whoever would like to follow Jesus Christ, will suffer persecution.
wote wanataka kufuata maneno ya Mungu, wote wanataka kumfuata Yesu Kristo atateswa.
You have to suffer because Christ suffered and showed us an example.
Unatakiwa kuteswa, maana Kristo mwenyewe aliteswa na akakuwa kama mfano kwetu.
When you invest, we are going now step by step.
Amen. Wakati unawekesha, tunaanza kwenda sasa hapo hatua kwa hatua.
When you invest, the Bible says, fix your eyes
Wakati unawekesha, Biblia inasema utie macho yako,
on something that is above, not things on the earth.
kutia macho yako vitu vyenye viko juu ya dunia,
In heaven,
Amen.
ndani ya mbingu, si vitu vyenye viko hapa kudunia.
not the things on the earth. Because they are all found on the earth,
Sababu vyote viko hapa kudunia vitapita siku moja.
will pass one day. But when you fix your eyes up at the things that are in heaven,
Lakini wakati unapotia macho yako unaangalia vitu vya mbinguni,
you are going to harvest something that is going to be also eternal.
hapo ndio utavuna vitu vya milele.
Now, when you invest by faith, with great expectations and hopes,
Sasa unapowekeza kwa imani, tunapewa hiyo neema ya
with great expectations and hopes that you are going to gain,
kuwa na hiyo expectation kubwa ya na
kutarajia na matumaini,
kutarajia, matarajio makubwa na matumaini. Asante Robert.
then you are going to achieve this goal.
Tena ndio hapo utafikia malengo hayo.
And all the businessmen who are here,
Na hata wale wafanyabiashara wote wenye yuko hapa,
for them to have reached where they have reached,
kwa wao kufikia pale walipofikia,
apart from the faith they have in the business,
si zaidi kwanza hiyo imani walikuwa nao ndani ya biashara,
the product they are dealing in,
hiyo biashara yenyewe wenyewe wanatumia,
the profit they are making,
hiyo faida wanapata,
they also put in their effort.
Wanatia vile vile hata na nguvu zao hapo juu, wanatia akili yao hapo ndani ya biashara.
They put their mind in the business. They are also disciplined.
Kunakuwa vile vile na ile utaratibu wanao wanafuata hapo ndani, hawakuwa wanapoteza pesa kiovyo ovyo.
They don't spend anyhow. Everything must be budgeted.
Kila kitu kinatakiwa kuifanyia bajeti,
And that's the way they progress.
Amen.
na ndio maana wanakuwa wanaendelea.
Now, brothers and sisters, so many of you today here,
Sasa ndugu na dada, wengi katikati yetu leo
you have invested in various lucrative businesses
mmeshawahi kuwekeza mu biashara tofauti.
where you are getting money and you are making more profits.
Wakati unapata pesa na unapata faida kubwa,
You are dealing in so many products.
unaanza kuchukua vitu tofauti,
And then you are doing the business. You know yourselves.
na unajua unaendelea kufanya biashara nyingi, unajua mwenyewe.
Some of you are dealing in clothes. Some of you are dealing in clothes.
Wengine wanafanya biashara ya nguo,
Others are dealing in jewelries.
wengine wanafanya labda ya kufanya mashene, mabijou,
Mabijoux. And there are those who are dealing in cosmetics.
wengine wanafanya masabuni au mafuta ya vipodozi, na wengine wanafanya tu ya chakula biashara na biashara tofauti,
And there are those who are also dealing in food. And many more businesses. And you are making a lot of profits.
na mnapata faida nyingi.
And this profit you are making, it's not in shillings.
Na hiyo faida mnapata sio tu ya haina juu ya kupata mashilingi,
It's not in shillings. It's not in francs.
haina juu ya kusema mnapata tena mafranc,
It's in the US dollars.
ni kuipata madolari za Kimarekani,
And that is the currency of reference in the world.
na hiyo ndio pesa ya kidunia, ya kiulimwengu yote inajulikana, ilikuwa wanailinganisha yote na mnajaza maakaunti hivyo.
And you are voluming up your accounts. That is good.
Hiyo ni ukweli, ni mzuri kila biashara unafanya,
All the business you are dealing in. But let that business be a genuine business.
lakini hiyo biashara ikuwe biashara nzuri
And you know what you are doing.
na unajua vile uko unafanya.
And now imagine that that is the way you behave in your physical and natural business or investment.
Sasa muone hiyo ndio jinsi namna mnakuwa tunafanya kwa biashara yetu ya kawaida.
All this is good.
Hiyo vyote ni vizuri,
To your eyes. It is very good to your eyes.
ni vizuri kwa macho yetu,
The way you are progressing in business.
namna gani unaendelea biashara yako,
Because when you make inventory,
sababu wakati unaenda kufanya inventory unaona unapata faida, unafurahi
you make profit. You are very happy. You order some other products.
tena, unaendelea kuoda biashara vingine na unauzisha, unapata faida, unaendelea,
You come to sell. You make profits. You progress. You become bigger and bigger.
kuna biashara endelea kukua, kunenepa na kunenepa.
That business of yours, any business you are doing, because it's not involving God,
Hiyo biashara yako, hiyo biashara tunafanya, sababu haimuingize Mungu au muingize Mungu,
it may be good to your sight.
Amen.
itakuwa mzuri tu kwa sehemu yako,
It may be good because you are making money.
Oui.
itakuwa tu mzuri sababu unapata pesa.
Oui.
That business is useless before the sight of God.
Hiyo biashara ni ya bure kumbele ya macho ya Mungu.
Amen.
God is not counting your investment.
Mungu yeye ahesabie hiyo uwekezaji wako.
Oui.
He's just interested in his own investment.
Yeye iko tu anaangalia uwekezaji wake,
Because when you invest in the Word of God,
Amen.
sababu wakati tunauwekeza ndani ya maneno ya Mungu,
you are going to harvest what a man cannot give you.
hapo ndio utapata nini? Kile kenye mtu hawezi kukupa.
Amen.
Your husband will never give you.
Mume wako hawezi kukupa hiyo, mke wako hawezi kukupa hiyo,
Your wife will never give you. Your parents will never give you.
Kweli.
mzazi hawezi kukupa hiyo.
Only God can give.
Amen.
Hiyo ni Mungu peke yake anaweza kukupa hayo.
If you invest today, when you are still having the breath of life,
Kama ukiwekeza leo wakati ungali na pumzi ya uzima,
you have to choose to invest.
unatakiwa kuchagua kuwekeza, na mnajua,
And you know, you must have what we call wisdom.
na unatakiwa kuwa na hekima,
And wisdom is fearing God.
na hekima ni uoga wa Mungu.
And fearing God is not only you hearing.
Amen.
Na uoga wa Mungu si kusema kwamba wewe unasikia tu
How many preachers have come here, greater preachers that we respect?
au wao wahubiri wakubwa wangapi tunawaheshimu,
I've come here and have preached to you.
walikuja hapa na waliwahubiri,
Above, we have got the prophets.
Vraiment.
na
Above them, we have the prophets.
kisha zaidi yao tunapata faida gani?
We have the prophet, the prophet himself.
Tuna faida zaidi ya wale wote tuna nabii,
And on top of the prophet, there is the prophet of all the prophets.
na zaidi ya nabii tuna nabii wa manabii tena wote,
Amen.
And that is Jesus Christ himself.
na huyo ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
He preached.
Alihubiri
And now we are being reminded of.
na tunaendelea kukumbushwa,
And now when you are reminded of, you have heard so many great men of God preaching.
na wakati tunakumbushwa, mnasikia wahubiri wakubwa wengi wanahubiri.
The only thing we have to do is to hear and do what we are asked to do.
Kenye tunatakiwa kufanya nini? Si kusikia na kutenda kile tunaomba tutende.
You know, under the sun,
Unajua chini ya jua
all that we do
vyote tunavyovifanya
is a vanity of the vanity.
ni ubatili mtupu tu.
Amen.
Your business, your account, your whatsoever you do,
Biashara yako, akaunti zako, chochote kile unachokifanya
it's just a vanity of the vanity.
ni ubatili tu, ni
Amen.
God has nothing to do with your business.
mambo bure tu. Mungu hana lolote la kufanya na hiyo biashara.
God has nothing to do with your dollars.
Hana hata kitu cha kufanya na hiyo dola yako.
God has something to do with you. It is His word in you.
Mungu yuko na cha kufanya na wewe tu, ni kitu kimoja. Ni nini? Ni maneno yake ndani yako.
Amen.
You are working without breaking the word of God.
Yes.
Unatumika bila kuvunja maneno ya Mungu.
Amen.
You know, when we get all these businesses and we invest in them,
Unajua wakati tunapata hii biashara yote na tunawekeza humo ndani, Biblia inasema
the Bible says in the book of Mark 8, 34 to 38, chapter 8,
Marko 4 mstari wa 30 na Marko sura 8
I'm saying 8, 34 to 38.
34 kufika 38.
Let them just jot down, they will read at home.
Muandike tu, mtasoma hata kunyumba.
The Bible says, what shall profit a man to gain the whole world and lose his own soul?
Biblia inasema mtu atakuwa ni faida gani kwa mwanadamu kupata dunia yote na kupoteza uzima wake mwenyewe?
Vraiment.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are now in America because that was the dream of everybody.
Tuko leo Marekani. Sababu hiyo ndio ilikuwa ndoto ya kila mtu.
Now, when you come up in America, what is next?
Sasa wakati unafika Marekani, nini iko sasa zaidi? Kisha itakuwa nini?
Vraiment.
From here, where do you go?
Kisha hapa tena utaenda wapi sasa kwingine?
Vraiment.
Vanity of the vanity.
Ubatili mtupu, bure tu.
Amen.
We thought when we come into America, we are going to solve our problems.
Tulifikiri labda ukifika Marekani tutamaliza matatizo yetu yote.
Who has solved the problems here?
Nani mwenye hana matatizo sasa hapa?
What?
Vanity of the vanity.
Amen.
Ubatili mtupu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
In Africa, let me see, in my own example,
Mimi kwa mfano, mimi mwenyewe sijawahi kutembeza gari.
I've never driven. It's the very first time.
Ni mara ya kwanza mimi kutembeza gari.
You know, the grace of God is so abundant, so great.
Unajua neema ya Mungu iko yenye kufurika tu kwa ajili yetu.
Today people can drive.
Watu wanaanza kutembeza leo gari.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
Oui.
Today,
Leo
people have got the different items.
watu wanakuwa na vitu vingi
They can own businesses.
na wanakuwa na biashara mengi.
That is how enough is the grace of God.
Hiyo ndio kuona ni mara ngapi neema ya Mungu iko kwa ajili yetu.
Amen.
The Bible continues saying in the book of Proverbs 11:4,
Biblia inaendelea kusema mkitabu kia Zaburi sura 4, 14, sura 11 mstari wa 4.
11:4, listen to the word of God.
Sikilizeni neno ya Mungu.
You investors,
Nyinyi wafanya biashara, wawekezaji,
riches do not profit in the day of wrath, of judgment of God.
utajiri au upatie faida yoyote siku ya hukumu ya Mungu.
Only righteousness will save you.
Ni wale tu wenye haki watasimama.
Hallelujah.
Amen.
People have invested.
Watu waliwekeza
Instead of coming to church to listen to the word of God, they have gone to do their business.
pahali ya wao kuja kukanisa kusikia neno ya Mungu, walienda sasa kufanya biashara yao.
They forget to say, even the strength to go to the business God has given them.
Wanasahaulika kwamba hata hiyo nguvu ya kwenda kwa hiyo biashara Mungu akampa.
The breath you have, God has given you free of charge.
Hiyo pumzi unayo Mungu akupa kwa bure.
Oui.
It is time to come for fellowship, you go somewhere else to make more money.
Sasa muda wa kuja wewe kusikia maneno ya Mungu ndio muda wa kusema nini nipate faida mingi.
The Bible continues saying, the love of money
Biblia inaendelea kusema hiyo kupenda kwa pesa na tamaa ya pesa ndio misingi mizizi ya uovu wote.
is the root of all evil. And one thing we have to understand, and we have to understand that we came in this world empty-handed, and empty-handed we shall depart.
Na tunatakiwa kujua kwamba tulikuja kwa hii dunia mikono mitupu na tutarudi vile vile mikono mitupu tu.
Amen. Yes.
Amen.
The Bible says, do not overwork for you to become rich.
Biblia inasema msijitaabishe kwa nyinyi kuwa matajiri.
Oui.
Here we have come to know and learn a vocabulary of overwork. What do you call it?
Overtime.
Overtime.
Hapo leo tunasema Hapo tunakuja kujifunza nayo maneno sawa, tulikuwa naijua mbele maneno overtime.
That's the vocabulary of most of us here. Overtime, overtime.
Ni wangapi wafanya overtime weko hapo?
People have no time to rest because they want to invest
Watu hawana muda wa kupumzika sababu wanapenda kuwekeza, maratia manguvu zao, nguvu zao, mizani yao, pesa, muda wao, kila kitu juu ya makazi yao,
their effort, their strength, their money, their time, everything into their jobs to get more money
Vraiment.
juu wapate pesa nyingi, juu wakuwe watajiri.
and to become rich. He came yesterday.
Siku ya jana
He wants to compare himself with somebody who is in the United States 20 years ago.
anataka yeye alifika jana na anapenda ajilinganishe na yule alikuwa hapa muda wa miaka 20 tayari.
And so let us overwork.
Na sisi tutumike sana.
And now the Bible says in the book of Proverbs 23,
Na hapo Biblia inasema kitabu cha Zaburi 23 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5,
23, 4 to 5. Do not overwork to become rich.
msijitaabishe, msitumika sana juu ya kuwa utajiri.
Amen.
Work and have a rest.
Tumika na upumzike.
Oui.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi
He said in the book of Ecclesiastes 5,
inasema kitabu cha Mhubiri 5
10 to 15.
kuanzia 5 hadi 15, 10 hadi 15,
Ngumi 15. He who loves money
yule anayependa pesa
will never be satisfied.
hata rizika ama kutosheka nayo.
Yego ye. Kweli.
The more you have,
Zaidi unaendelea kupata, zaidi unaendelea kulazimisha ingine.
the more you need. And when you chase it at any cost,
Na hata unapo ukianza sasa kuifukuzia kufuatana nayo kwa hiyo kwa gharama yoyote hiyo,
it will separate you from God from time to time, and you will never have time to have fellowship.
itaanza kukuachanisha mbali na mbali na mbali na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
If you have something to eat,
Kama una vyakula
if you have got something to dress in, the Bible says it is enough.
na kama una mavazi, Biblia inasema inatosha.
Amen.
Amen.
Solomon says, God, something that I want to ask you before I die.
Salomono akasema, Mungu, ni kuna kitu kimoja na kuomba kabla sijakufa.
Do not give me riches.
Usinipatie mimi utajiri,
Yego.
I'll forget about you.
nitakusahau.
Don't plunge me in poverty.
Usiniache vilivyo ndani ya umaskini,
I can even blaspheme you.
Amen.
ninaweza hata kukufuru,
If you give me
Oui.
Bwana, lakini ukinipatia inayotosha kwa ajili yangu
what I can survive with,
Amen.
it is enough.
inatosha.
Now, all this investment you do,
Amen.
Sasa hiyo mauwekezaji yote tunafanya, hiyo mauwekezaji wa kimwili tunafanya, Biblia inasema mu kitabu cha Mika 6 16, 14, 15, Biblia inasema unakula
all this physical investment you do, the Bible says in the book of Micah, chapter 6, 14 to 15, the Bible says, you eat, but you have never been satisfied.
lakini hamshibi.
Yego.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
All the pizzas in America, you have finished them to test them.
Mapiza yote Marekani mnaimaliza,
Yes.
You have finished all the burgers in America,
mabaga yote mnaimaliza, lakini hakuna kutosheka, hakuna kushiba.
but you've never been satisfied.
Yego ye.
You sow, but you do not reap.
Munapanda lakini hamvuni.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And Haggai is saying,
Na Hagai anaendelea kusema
you have invested your money
mliwekeza pesa zenu kuma mifuko ndani ya mifuko yenu, kumbe mifuko yenu zenye kutoboka.
in your pocket, and your pocket are torn.
Oui. Kweli.
You invest in something that is not going to profit you in anything.
Yaani unawekeza kwa kitu kenye hakitakupatia faida yoyote.
A wise person,
Oui.
Mwenye
a wise person, when you are taught to say everything on the earth is vanity of the vanity,
hekima wakati anakuambia kwamba kila kitu hapa chini ya dunia ni cha bure au batili mtupu, Hatufundishwe kupenda dunia.
we are taught not to love the world. Let me just read.
Acha nisome tu.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi.
Amen.
The Bible is saying, do not love the world.
Biblia inasema msiipende dunia.
Amen.
We are going step by step by the grace of God.
Tutaenda hatua kwa hatua kwa neema ya Mungu hapo.
Oui.
We are saying, do not love the world
Sema msipende dunia
or the things that are in the world.
na hata vitu vilivyo vyote vilimo yake.
Listen, brothers and sisters.
Sikilizeni ndugu zangu na dada zangu.
In the book of First John chapter 2, verse 15 to 17, the Bible says,
Kitabu ya kwanza ya Yohane sura ya 2
7, 15 to 17.
mstari wa 15 hadi 17.
Do not love the world,
Msipende dunia
nor the things in the world.
wala vitu vilimo ndani yake.
What is in the world?
Amen.
Muna nini dunia?
Money.
Pesa.
Oui.
In the world.
Ndani ya dunia muna nini?
What is there? Fashion.
Muna huko mafashoni.
Yes.
In the world.
Oui.
Muna dunia
There are so many things that are taking and distracting your attention, drawing your attention away from the Word of God.
muna vitu vingi vile unatoa tu hiyo kuona kwako mbali na macho ya Mungu.
And the Bible continues saying,
Amen.
Na Biblia inaendelea kusema
if anyone loves the world,
kama mtu anapenda dunia,
the love of the Father is not in him.
mapendo ya Baba si ndani yake.
Ah.
For all that is in the world,
Amen.
Kwa maana vilivyo ndani ya dunia, na msikie,
now listen, we want people to invest.
wakati watu wanataka kuwekeza
All that is in the world,
vyote vilivyo ndani ya dunia,
the lust of the flesh.
tamaa ya mwili,
Amen.
Hallelujah.
Amen.
amen,
The lust of the eyes
tamaa ya macho
Yes.
and the boastful pride of life
na kiburi cha maisha ya uzima haitoki kwa Baba,
is not from the Father, but it is
Amen.
Amen.
from the world.
lakini inatoka kwa dunia,
Amen.
And the world is passing away,
na dunia inapita
and all its lusts will pass away.
na hata tamaa zake zote vitapita,
But the one who does the will of God abides forever.
lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba ataishi milele.
Amen. Amen.
Amen.
What have you invested in?
We uliwekeza wapi?
ROCKFORD TABERNACLE.
Tabernacle ya Rockford
Rema.
What have you invested in?
uliwekeza wapi?
Amen.
What are you investing in now?
Na leo unawekeza wapi?
Amen.
What are you thinking of investing tomorrow?
Au nini unafikiria kuwekeza kesho?
Amen.
Is this the lust of the flesh?
Je, ni kwa ajili ya tamaa ya mwili?
Is it the lust of the eyes?
Ni tamaa ya macho?
Is it the boastful pride of life?
Au ni hiyo kiburi cha uzima?
That is why you have put everything in your mind, your body, and soul.
Njoo ulitia mu akili yako yote, mawazo yako yote, nia mule ndani.
You are sowing.
Rema.
Unaanza kuvuna, I mean, unapanda.
You are sowing. The Bible says, God has never been mocked.
Biblia inasema Mungu hazihakiwi.
What a man sows,
Amen.
Kilicho mtu anachopanda ndio kile atavuna.
that is what he's going to reap.
Amen.
Now, brothers and sisters, we are told even when you get rich,
Yes. Ndugu na dada, tunaambiwa hata kama ukiwa tajiri,
your riches will never descend with you in your tomb on the day of death.
hiyo utajiri wako haitakusaidia kitu wakati unaingia kwa kaburi.
Oui.
How reliable is your business?
Sasa hiyo biashara yako ina huo garanti gani?
How reputable is your business?
Hiyo ina kavumo gani hiyo biashara yako?
How profitable is your business?
Na faida gani biashara yako inayo?
Your investment.
Hiyo uwekezaji wako.
When we are told not to love the world,
Wakati tunaongelewa maneno ya Mungu, Biblia iko wazi.
the Bible is very clear. What are found in the world?
Vyenye viko ndani ya dunia, dada na ndugu, kila tendo,
Now, brothers and sisters, every act, every deed you pose in this body,
kila tendo unayofanya ndani ya hii mwili,
every effort you make,
hiyo kila nguvu wao unayofanya ndani ya hii dunia,
and the time you spend to make that particular effort,
na hiyo muda vile vile unaopoteza kwa ajili ya kufanya hiyo tendo,
for you to make gain,
kwa ajili ya wewe kupata faida,
what your heart desires
kile kenye roho yako inataka
is an investment you are venturing in.
ni uwekezaji yenye tayari unakuwa humu ndani.
Mm.
People have not understood.
Watu
Amen.
I'm repeating.
hawakusikia hapo kitu. Acha nirudie hiki kitu.
Every act you pose,
Kila tendo unayofanya,
everything you do,
kila kitu unafanya,
Amen.
every effort you make,
kila hiyo nguvu unayotenda,
Oui.
you are investing in your life.
hiyo ni uwekezaji wenyewe unafanya ndani ya maisha yako.
Now my question is,
Amen.
Na ulizo yangu sasa ni hapa.
what is your investment?
Je, uwekezaji wako ni gani?
The best and the sound investment we should all venture into
Amen.
Uwekezaji uzuri wenye tunatakiwa kuingia sote ndani
so that we profit and benefit tomorrow
ya kusema tupate ufaida kesho
is the Word of God.
ni ya maneno ya Mungu.
The greatest
Amen.
Oui.
investment we need to venture into is you and myself to invest in the Word of God.
Uwekezaji mkubwa tunatakiwa sisi sote, mimi na nyinyi, kuwekeza humo ndani ni ndani ya maneno ya Mungu.
Because when we invest in the Word of God,
Sababu wakati tunapowekeza ndani ya maneno ya Mungu, maisha yetu ndani ya maneno ya Mungu, masemi yetu ndani ya maneno ya
our life in the Word of God, our talking in the Word of God,
Amen.
Mungu,
our dress code in the Word of God,
mavazi, namna yetu ya kuvaa ndani ya maneno ya Mungu,
our marital life according to the Word of God,
Amen.
hali yetu ya maisha yetu ya ndoa ndani ya maneno ya Mungu,
Amen.
we are going to be called true children of God.
hapo tutaitwa kweli wana wa Mungu wa kweli.
And God is going to see if we have got, because the Bible says, let the word of God dwell in you richly.
Sababu wakati dunia itaona ile, yani Biblia, maneno ya Mungu nasema kwamba muache maneno ya Mungu ingie kwa utele ndani yenu.
And when the word of God is in you fully,
Na wakati maneno ya Mungu inakuwa kwa utele ndani yenu,
every word of God to it, we have to say yes and amen.
kwa kila neno ya Mungu tutakuwa sisi tunasema ni amina na ndio.
And when God sees that you are keeping the word of God in your heart,
Na wakati Mungu atakuwa anaona kweli tunaweka ile maneno yake ndani yetu, kila kitu unatakiwa kufanya unaiuliza kwanza, je, hii ndio maneno ya Mungu inaniamuru kufanya?
everything you want to do, you ask yourself, is this what God says I should do? Let others laugh at you.
Wache wengine wacheke.
You know the God you have believed.
Unaamini, unajua
Amen.
You know the God you are
Mungu leo muamini,
Amen.
serving.
unajua Mungu naye mtumikia.
And then if others are criticizing you, it does not matter.
Na kama wengine wataendelea kukuchekelea, hiyo haitujali.
You know what you are doing with your God.
Unajua kinachokifanya na Mungu wako.
And now everything that I want to do, is this the word of God?
Na kwa kila kitu unachotakiwa kukifanya ni hii, je, ni maneno ya Mungu?
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, seek ye first the kingdom of God,
Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
and everything will be given to you.
Amen.
na kila vyote vile vingine vitapewa kwenu.
Because even when you look for whatever you are looking for,
Amen.
Hata kama wewe unatafuta kwa sijui chochote kile unatafuta, Biblia inasema dhahabu na fedha vyote ni vya Bwana.
the Bible says silver and gold, they both belong to God.
Amen.
He gives, he makes people rich and he makes people poor.
Anawafanya watu kuwa matajiri na kuwafanya maskini vile vile.
Amen.
It's not your effort. It's God giving you.
Si nguvu zako, ni Mungu anakupa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says in the book of Matthew 6,
Biblia inasema mkitabu cha Mathayo sura 6,
invest not your treasure on the earth.
musiwekeze kudunia.
No and no.
Hapana, lakini tuwekeze
But invest in heaven.
Amen.
mbinguni.
The Bible continues saying, hear and do the word.
Biblia inaendelea kusema musikie na kutenda, kusikia na kutenda maneno ya Mungu.
Hear and do the word. Now, when we are talking about investment,
Tunapoongea kuhusu uwekezaji,
everyone can pray like David,
kila mtu anaweza kuomba kama vile Daudi
who said in Psalms 119 verse 17,
mwenye alikuwa anasema kitabu cha Zaburi 119 mstari wa
17, turn away my eyes from looking at vanity.
17, ugeuze moyo wangu nipate nisione ubatili.
Turn away my eyes from looking at vanity.
Ugeuze moyo wangu usiende kuangalia ubatili.
Turn away my eyes.
Yes, macho yangu samani. Geuza macho yangu isione ubatili.
Now let the word of God dwell in you richly.
Yaani tuone maneno ya Mungu ingie kwetu kwa utele.
When we invest, we have to put on Jesus Christ.
Wakati tunawekeza tunatakiwa kutia ndani Yesu Kristo.
When we invest in the word of God,
Wakati tunawekeza ndani ya maneno ya Mungu,
we need not to be ashamed of Christ Jesus.
hatuwezi kuwa na haya na Yesu Kristo.
Now, brothers and sisters,
Amen.
Ndugu na dada, ni wazi kwamba tunapowekeza
it's very clear. When we invest, we are taught to go and preach the gospel.
tutaenda na kuhubiri neno ya Mungu.
Amen.
Every one of us,
Amen.
Kila mtu katikati yetu, kila Mkristo,
every Christian, you know, you sisters, you are not allowed to do that.
ndio dada, au hauruhusiwe kufanya kile kitu.
But the Bible says, your life will attract others.
Lakini Biblia inasema maisha yako itawavuta wengine.
Amen.
Live a life of Christ.
Kuishi maisha ya Kristo,
Even those who are outside who do not know God, they are going to be drawn because of your life.
hata wale wanao hawamjue Kristo watavutwa kupitia mwenendo wako.
Amen.
Most of us think that working for the Lord, it is preaching.
Wamingi walikuwa wanafikiria kwamba kuhubiri au kutumikia Mungu ni kuhubiri.
In fact, this job is not something that is to be envied.
Kwanza hii kazi ndio yenye haina hata kazi ya kutamani.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Because the Bible says, those who preach, those who are in the ministry,
Sababu Biblia inasema wale wanaohubiri, wao waliokuwa ndani ya huduma
Oui.
they are going to have double punishment.
watalipizwa mara mbili.
It will be terrible for them.
Amen.
Itakuwa mara dufu.
No wonder we have to pray for the leaders.
Ndio kwa maana tunatakiwa kuomba sana kwa ajili ya wahubiri na
Oui.
They watch over your
Amen.
waongozi.
souls. Work for the Lord when it is still the day.
Tutumikie Mungu wakati napongali kuwa mchana,
Amen.
Because the night is coming
sababu giza inakuja
and no one will work.
Kweli.
na hakuna atakayetumika.
Amen.
Now, my brother and my sister, your investment, my investment is in the Word of God.
Sasa ndugu na dada, uwekezaji wako, uwekezaji wangu iwe ndani ya maneno ya Mungu,
Live the entire Word of God.
kuishi maneno ya Mungu yote,
Investing in the Word of God.
kuwekeza ndani ya maneno ya Mungu,
Because the Bible says, have the mind that was in Christ. Let the mind that was in Christ be in you.
sababu Biblia inasema uacheni nia iliyokuwa ndani ya Yesu Kristo ipate kuwa ndani yenu.
What was the mind in Christ?
Kweli.
Nia gani ilikuwa ya Yesu Kristo?
It was humility.
Ilikuwa ni unyenyekevu,
Kweli.
It was total obedience to the Word of God, to God the Father.
ilikuwa ni kunyenyekea kwa kweli kwa Mungu Baba.
And now we are told to do all, not to please men, but to please God.
Lakini tunaambiwa tufanye yote, si kwa kupendeza watu, ili kwa kupendeza Mungu.
If the church leaders are now going to stand here and say something to please those who are hearing, they are not worthy of being called servants of God.
Amen.
Kama wahubiri hapa waongozi watakuwa wanataka kusema sasa mambo tu yenye nawafurahisha watu au hawastahili kuitwa wafanyakazi wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ndio.
Now, you brothers and sisters, I don't know you.
Nyinyi ndugu na dada, siwajui, muache niwaambie kitu kimoja.
Allow me to say something.
Amen.
The Bible is very clear.
Biblia iko wazi.
Oui.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Kweli.
We have this scripture in 1 Corinthians 6,
Kuna hii andiko ndani ya Wakorintho wa kwanza sura 6
9 to 10.
kuanzia mstari wake wa 9, 9 hadi 10.
The Bible is giving us the list of those who are not going to see God.
Biblia inatupatia hiyo orodha au list ya wale wenye hawatamuona Mungu.
The Bible is very clear. 1 Corinthians chapter 6,
Wakorintho wa kwanza sura 6
verse 9 to 10.
mstari wake wa 9.
Or do you not know that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God?
Je, amjue kwamba
Wazalimu
wazalimu hawatairithi ufalme wa Mungu?
Do not be deceived.
Msijidanganye.
Neither fornicators, idolaters,
Wala washerati au waabudu sanamu,
idolaters, adulterers,
washarati
not effeminate,
au wa kike
nor homosexuals,
au wale washoga,
nor thieves,
wezi,
covetous. Covetous. Brother carry for us.
kabisa
wenye tamaa.
sijui inaitwa tamaa iko gani,
Wala wizi, wala wenye tamaa,
The drunkards,
walevi
wala walevi, wala watukanaji,
the revilers, nor swindlers
wala wanyang'anyi
shall inherit the kingdom of God.
hawatariti ufalme wa Mungu.
hawatarithi ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now, what have you invested in?
Sasa uliwekeza ni wapi?
As I'm now going to wind up.
Naanza kwenda kufikia mwisho.
What have you invested in, my brother?
Ni uliwekeza wapi ndugu?
The Bible says, seek the Lord and turn back to him.
Biblia inasema mtafute Bwana na kumgeukia,
Amen.
Because it is still called the day.
sababu ingali inaitwa siku mchana.
What have you invested in?
Uliwekeza wapi?
Vraiment.
James is saying,
Yakobo anasema
hear and do the word.
msikie na mtende.
Amen.
When you invest in the word of God,
Wakati tunapowekeza ndani ya maneno ya Mungu,
you deny yourself for Christ Jesus.
unajikataa mwenyewe kwa ajili ya Yesu Kristo.
You suffer for Jesus Christ.
Unateswa kwa ajili ya Yesu Kristo.
What others are enjoying, which is not the word of God, you are saying no to it.
Kile kyote watu wengine wanajifurahisha humu ndani kisivyo maneno ya Mungu, unasema hapana.
We must be dead to the things of the world, but alive in Christ Jesus.
Sisi ni wenye kufa kwa vitu vya dunia, lakini wazima kwa katika Yesu Kristo.
Amen.
The Bible says,
Amen.
Biblia inasema
if really you have received Christ, walk in him.
kama kweli mlimpokea Yesu Kristo, mtumike ndani yake.
My question is, who has received Christ Jesus here?
Ulizo yangu ni nani aliyempokea Yesu Kristo hapa?
Just raise your hand.
Nyanyua mkono yako juu.
Who has received Jesus Christ?
Nani aliyempokea Yesu Kristo hapa?
Amen.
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 I'm not able to see. Huh?
Sione hata.
Let me ask this question.
Au niulize tena hivi.
Who has received Jesus Christ here?
Ninaye Yesu Kristo hapa?
Amen.
Amen.
Now the question is, have you invested in him?
Na ulizo hii. Je, ulishawekeza ndani yake?
Are you walking in Jesus Christ?
Amen.
Unatumika ndani ya Yesu Kristo?
Amen.
Are you following what he's telling you to do?
Unafuata anaowaambia kutenda?
Because he says, abandon, forsake everything, carry your cross and follow me.
Anasema muache vyote, mchukue msalaba wenu na
Amen.
Have you
mfuate.
Amen.
carried the cross of Jesus?
Je, mnachukua msalaba wake?
Because the Bible says, conduct yourselves,
Sababu Biblia inasema mupate kutembea,
live or behave,
kutenda au kuishi, muache maisha yenu
let your life be worthy of the gospel of Christ.
ipate kuwa kulingana na injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Philippians 1:26.
Filipo wa kwanza mstari wa kwanza 26.
Now, my brother and my sister, we have invested.
Ndugu na dada, tuliwekeza
All of us here have got families.
sote, tuna majamaa hapa,
Oui.
And if the father has invested in Christ,
na kama vile baba aliwekeza ndani ya Yesu Kristo,
he has come to discover the beauty of Christ.
aliona hiyo uzuri wa Yesu Kristo,
He has discovered the interest and benefit he's going to make out of following Christ Jesus.
aliona uzuri gani huko wa kumfuata huyu Yesu Kristo,
He has also to transfer that investment into his generation to come.
na yeye anatakiwa vile vile kukamata hiyo uwekezaji kuipatia vizazi vitakapokuja.
The same way Father Walmart and Sam did to their children, that's the way you, brother, you, sister, you have to invest in your children for the generation to come.
Vile vile wale waanzilishi wa Walmart, Sam's Club walifanyaka wakapatia hiyo pesa yao kwa vizazi, na vile vile na sisi tunatakiwa kufanya kuipatia watoto wetu na vizazi vyetu vile vile.
Because the Bible says, bring up your child the way you want them to grow.
Sababu Biblia inasema muwaadibishe watoto wenu namna mnataka wakue.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because you give what you have.
Sababu huwa tunapatiana kile unachokuwa nacho.
You cannot give what you do not have.
Hauwezi kupatiana kile kenye hauna.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is Joshua.
Msikie Yoshua.
Joshua said, aha, for me and my family,
Yoshua yeye alisema, kwa ajili yangu mimi na jamaa yangu
we shall serve the Lord.
tutamtumikia Bwana.
Amen.
And you, my brother, that investment of yours,
Nawe ndugu yangu, hiyo uwekezaji wako,
are you implanting it into your family?
je, uko naiwekeza vile vile ndani ya watoto wako?
You are just taking them to your shop,
Uko na au unawachukua tu kule kushopu yako,
but you don't bring your children into the Word of God.
lakini hauwaletaki kwa maneno ya Mungu,
Vraiment.
By living the Word of God, because children emulate what the parents do.
kwa kuishi maneno ya Mungu, sababu watoto huwa wanafuata kile wazazi wanafanya.
Amen.
The Bible says, when you are seated in your house in the evening,
Biblia inasema wakati mnakaa kwenye nyumba zenu saa za magharibi, pembeni ya meza,
around the table, teach the Word of God to your children
Amen. Amen.
wafundishe watoto wako maneno ya Mungu,
so that they learn how to fear me during their days on the face of the earth.
sababu wakuwe na uoga wa kutenda uovu ndani wakati uko dunia.
Oui.
What is happening in our homes?
Sasa leo nini iko naendelea ndani ya manyumba zetu?
Là.
It is a battle we have.
Tunakuwa sasa na vita ndani ya nyumba yako.
I've got two girls.
Mimi niko na watoto tudogo tu wanawake tuwili, inakuwa ni tatizo.
Aha, it's a problem. I think you are also going through the same.
Najua Mungu naenda mnapambana na hiyo hiyo tatizo.
Oui.
It's always a TV from sunrise to sunset.
Ni televisheni tu tangu asubuhi mpaka magharibi.
Children of a Christian,
Watoto wanaanza kuwazidi wa Kristo.
children of a Christian,
Oh, watoto wa Wakristo
they do not even know one scripture in the Bible.
hawajui hata andiko moja ndani ya Biblia.
Oui.
You don't sit them around the table and pump the word of God in them.
Hatukae tena pembeni ya
You know the prophet is saying,
Oui.
unajua nabii anasema
the only heritage we can leave to our children after we shall have left,
kini hiyo urithi mwa tunaweza kuachia watoto wetu tukisha kwenda
it's only the word of God in them.
ni maneno tu ya Mungu ndani yao.
Amen.
Because if you leave them cars, your brothers can come and take the car away.
Sababu ukiwaachia gari, kaka yako ndugu yako anaweza pia kuchukua gari na anaenda nayo.
But if you leave the word of God in them,
Lakini ukiacha maneno ya Mungu ndani yao, watakaa chini.
they will sit down. Daddy used to say,
Amen.
Sasa baba aliwahi kusema hivi.
Daddy taught us.
Baba alitufundisha hivi.
Daddy taught us.
Baba alitufundisha hivi.
But today, in the houses of the children of God,
Sasa leo ndani ya nyumba ya watoto wa Mungu
it's only movies after movies, and they know all the movies.
Na leo inakuwa tu ni mamovie juu ya movie nyingine, na unajua mamovie vipindi vyote.
That is your investment.
Hiyo tu ndio uwekezaji?
No and no.
Hapana,
We have to train them according to the word of God.
tunatakiwa kufunza kulingana na maneno ya Mungu.
Some of you here,
Amen.
Mmoja katikati yenu hapa
you have invested in adultery.
mnaisha wekeza hata ndani ya usherati.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
All your mind, all your body, all your soul, all your effort
Akili yako yote, huo mwili wako wote, nafsi yako yote, nguvu yako yote
Amen.
in adultery.
inakuwa ndani ya usherati.
Oh.
And this America where Spanish, I don't, they are very cheap, I'm told.
Na vile mnajua Mwamerika wako wa Spanish wananiambia kama huo ni wa bure tu.
People have gone very mad and crazy.
Wanaishi endelea sasa, watu wanajitupa amo hivyo kiolela, unaendelea kujiwekeza ndani ya usherati,
You are venturing into adultery.
Vraiment.
And then you come here, you pretend to be a very good sister.
kisha unakuja hapa unajifanya kuwa dada
Oh là
You pretend to
mzuri,
là.
be a very good brother.
unajifanya kuwa ndugu mzuri, unafikiri kama Mungu hakukuona
You think God does not see you. You are fooling God.
Vraiment.
uko unamuziki yake Mungu.
The God who's giving you breath of life.
Huyo Mungu mwenye kukupatia pumzi ya uzima,
The God who's keeping your family.
Vraiment.
huyu mwenye kukuchungia jamaa,
You are venturing into adultery.
wewe ujitie ndani ya usherati.
The Bible says,
Oh là là.
Biblia inasema
every sin you commit
kila dhambi unayoitenda iko nje ya mwili wako, lakini anayefanya usherati
is outside of your body. But he who commits adultery, he sins against his own body.
Amen.
kwanza anajifanyia dhambi kinyume na mwili yake mwenyewe,
And your body is the temple of the Holy Spirit.
Amen.
na hiyo mwili ndio hekalu ya Yesu Kristo.
But you allow yourself.
Lakini unaruhusu mwenyewe,
Oh.
You go to work, you have got a girlfriend.
unaenda kukazi, uko na girlfriend huko,
Oh là là.
You go to work, you have got a boyfriend.
unaenda kukazi, kumbe una boyfriend huko, alafu unakuja hapa unajifanya kuwa ndugu dada mzuri.
And then you come here, you pretend to be a very good sister and a very good brother.
Oh là là.
It's an investment.
Hiyo ni uwekezaji,
That is your investment.
Amen.
hiyo ni uwekezaji yako.
Continue, brother.
Endelea ndugu, endelea dada,
Continue, sister. But there's an eye that is watching you.
lakini kuna macho yenye kukuona.
Amen.
The Bible says, whoever goes to a prostitute
Biblia inasema mwenye wote anaenda kwenye kahaba ni mwenda wazimu,
is a fool. He is senseless.
Yes.
ni hana akili timamu.
Oui.
The Bible continues saying, just when you start off, let me go and meet that particular prostitute.
Biblia endelea inasema ile tu wakati unaanza kupanga mpango, niende nikutane na huyo kahaba fulani, muda wa safari yako ya wakati unaenda kukutana naye, uko naenda kuoga jehanamu.
On the way, as you go to meet her, you are on the way to hell.
Amen.
The Bible says in the book of Proverbs, you are going to hell,
Biblia inasema kitabu cha Zaburi, uko naenda kujanamu,
but you have invested in the so-called adultery.
Amen.
lakini wewe unawekeza ndani ya hiyo usharati vile.
Oh là là.
The saints, they will judge the world.
Watakatifu watahukumu dunia yote,
Amen.
But adulterers and adulteress, God himself will judge.
lakini washerati ni Mungu mwenyewe.
Amen.
So if you are here, stop.
Kama uko hapo, acha, ninakuwa kuomba acha.
I beg of you. Hallelujah.
Amen.
Believers, there are those who are here, they are investing in finding faults in the local leadership.
Waaminifu kuko wale wanaokuwa hapa huwa
First brother, first time.
wanawekeza kwa kupiganisha wafanyakazi.
They want to find faults in the leaders of the local congregation.
Wako wanataka wao kuona tu makosa ndani ya viongozi.
Vraiment.
Brother did this.
Angalia ndugu, mbona alifanyaka hivi?
Brother did that.
Oh, mbona dada ndugu alifanyaka hiki?
Brother did this.
Oh, ndugu
Oui.
You are spending much of your time to criticize the local leadership.
alifanyaka hiki. Wewe uko tuna kazi ya kupoteza muda wako mrefu juu ya kwenda na wasema waongozi.
That is your investment.
Hiyo nao ni uwekezaji wako.
Amen.
But my Bible is telling me
Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba
that you have to respect those who are leading you.
unatakiwa, Biblia yangu inaniambia unatakiwa kuwaheshimu wale wanaowaongoza.
Amen.
Respecting is not worshiping.
Kweli.
Kuheshimu si kuabudu.
If you find a brother is just a brother like any other brother,
Oui.
Kama unaweza kumkuta ndugu mkosa, sababu yeye ni ndugu kama ndugu mwingine mwenye alikombolewa na damu ya Yesu Kristo tu.
saved by the same blood of Jesus, saved by the blood of Jesus,
Amen.
because the Bible says none is perfect.
Sababu Biblia inasema hakuna yule mkamilifu,
Even a leader can make a mistake.
hata huyo muongozi anaweza kufanya kosa.
It's not your duty to go round and tell this.
Oui.
No, just look at the brother.
Si wewe kuanza kutoka sasa na kuanza kuzunguka kila sehemu, wewe angalia ndugu alifanya hivi, alifanya alifanya hivi.
You invest in criticizing the local leadership.
Wewe unawekeza mkwenda na wasema sema waongozi wa kanisa,
Oui.
And you are causing divisions among the brothers.
na unaleta makabuliko kati ya wandugu.
Oui.
That is your investment.
Hiyo ni uwekezaji yako.
Amen.
And you think God does not see you.
Na unafikiri kama Mungu hakukuona?
And God does not know what you are doing.
Na wala Mungu hakujua kile ulifanya.
Where you are seated, my brother, that is what you are doing.
Wala wakati uko naikala ndugu, hiyo ndio uko unafanya.
But the God is saying, stop that.
Lakini Mungu anasema acha.
Amen.
The God we have is God of mercy.
Huyu Mungu tunaye ni Mungu wa rehema.
When he warns,
Amen.
Wakati anakuonya
be watchful.
uwe makini.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And you leaders, your investment is not you to be the boss over the church.
Nanyi waongozi, uwekezaji wenu si kuwa wenye kama vile wa patron wa kanisa.
In fact, these leaders are your servants.
Kwanza wao ndio wafanyakazi wenu.
You are the children of God.
Amen.
Amen. Watoto wa Mungu,
You are the sons and daughters of the boss.
nyinyi ni wana na binti ya Bwana,
Oui.
They are your servants.
Amen.
ni wafanyakazi wenu.
Even at midnight, Pastor Meshach, you can come here. There's no
Amen.
Hata usiku ni simu, Pastor
problem.
Amen.
Meshaki nakutaka, atakuja,
He's going to come because he serves
Amen.
maana anatumikia Mungu
a living God.
Amen.
Amen.
mwenye kuwa mzima, na kazi yake
And his duty is to feed the flock with the good pasture,
ni kulisha kondoo na malisho mema,
Oui.
not to take them as captives.
Amen.
sio kuwachukua kama vile wafungwa.
Hapana.
No, I know.
Hapana, hapana.
And so you as the flock, respect him and take him with
Nyinyi
Amen.
honor.
kama vile kondoo
Amen.
Voilà.
No.
mumshike mkono na kumheshimu.
Some of you, you
Eh.
Wamoja katikati yenu mliwekeza nguvu
have invested your effort
Eh.
zenu
instead of you investing into the word of God.
baada ya nyinyi kuwekeza ndani ya maneno ya Mungu.
Friend, hii neno ya Mungu haikuacha kitu.
Amen.
This word of God didn't leave anything.
Amen. Yes. Amen.
Ndio maana Mungu anasema msiongeze wala msipunguze.
Kweli.
That's why he said, do not add or subtract.
Amen. God.
Everything is in here.
Kila kitu kiko ndani.
Amen.
The Bible says all that we need for us and for our children, God has put in the word.
Biblia inasema kile kyote tuna lazima kwa ajili yetu na watoto wetu, Mungu alitia ndani ya maneno yake.
Amen.
What is secret to God belongs to God himself.
Amen.
Enye nabakia siri, nabakia kwa siri kwa Mungu mwenyewe.
If he wants us to know, he gives it to a prophet.
Kama anataka sisi tujue kitu, alimpatia yake nabii.
That's all.
Amen.
Na ndio basi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Some of you sisters, you have invested in fashion.
Nyinyi wamoja ndugu dada yangu, mnawekeza hata ndani ya mavazi sasa.
Amen.
And in fashion, there are so many things.
Na ume mwe fashion mna vitu vingi.
Sawa baba.
You waste much of your time
Amen.
Unapoteza muda wako mingi mu fashion.
in fashion.
Vraiment.
Msikie kwanza friend.
Ni vile
Listen to this
Amen.
baba.
brother.
Hallelujah.
Amen.
Sema mbele.
Hallelujah.
Amen.
Sijui tujana friend, Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Iko vile.
God bless you, brother.
Maneno ya Mungu hapana kubeba la légère.
Hapana.
Oui.
Do not take, I mean, oh, wacha usikie.
Urahisi.
Msibebe urahisi maneno ya Mungu.
Amen.
Maneno ya Mungu ni wa kuogopwa.
Amen.
Amen.
Is a consuming fire.
Ni Mungu, ni moto ya kuunguza.
Wakati leo kantupatia pumzi za uzima,
Oui.
Amen.
he wants you to change.
Anataka wewe ubadilike.
If your investment was bad,
Amen.
Kama uwekezaji wako ulikuwa mbaya,
make a good decision today
uchukue mpango mzuri leo
Amen.
to start investing in the Word of God.
Oui.
kuanza kuwekeza ndani ya maneno ya Mungu.
Because if you invest in the Word of God,
Sababu wakati unawekeza ndani ya maneno ya Mungu
you are going to harvest eternal life. That particular rich man went to find out from Jesus.
Amen.
utavuna uzima wa milele. Njoo ile yenyewe ule huyo kiana mtajiri alikuwa anaenda kutafuta kwenda ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Ndio.
He who believes
Anayeamini
and get baptized
na atakayebatizwa ataokolewa.
will be saved.
Amen.
Amen.
Most of you,
Uh-huh.
Wote katikati yenu
you believed, you are
Uh-huh.
mliamini,
believing,
Uh-huh.
mnaamini na mnabatizwa mjina la Yesu
and you got baptized in the name of Jesus,
Amen.
Kristo,
but your life is like a pagan.
Oh là là.
lakini maisha yenu kama upagani.
Vraiment.
Shame upon you.
Haya kwa ajili yako.
Amen.
You have to change.
Mnabakia kubadilika.
You have invested too much in fashion.
Amen.
Mnashawekeza mingi sana ndani ya mafashion.
Amen.
Now we don't know the difference. Who is our sister and who is
Sasa leo hatujue tofauti dada yetu ndio
Uh-huh.
a Catholic?
nani na dada yetu ndio nani.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
We don't know who is our sister, who is a Catholic,
Hatujue tena dada yetu ndio nani, Wakatolika ndio
Oui.
who is a Muslim.
wapi, Wamzima ndio wapi.
Vraiment. Amen.
What kind of disorder you are bringing?
Tunakuwa sasa mdesorder namna gani hapa?
Awesome.
Amen.
That is what you are investing in.
Hiyo ndio mko nawekeza Mungu.
Amen.
Amen.
Every fashion, it must be yours.
Kila hiyo fashion unataka ikuwe yako.
And you put your husband in trouble.
Na unatia hata wanaume zenu kwa fujo.
Sawa.
Vraiment.
Brother,
Ndugu,
you are the head of the house.
nyinyi ni wa vichwa vya nyumba yenu
Amen.
Amen.
hiyo.
The Bible says, the effeminate,
Biblia inasema wale wa kike
Amen.
dikedume,
ndio wale wa kike wa dikidumu
Yes.
you will never see the kingdom of God.
hawataiona ufalme wa mbinguni.
Amen.
Amen.
God.
Put your foot down.
Naomba
Do what you can.
Oui.
Unayo kile unaweza kufanya.
Don't live under pressure of the wife.
Msianze kuishi chini ya mapresha wake.
Amen.
America remains America and it will pass with the way.
Amerika mambo yake itapita vile vile.
Amen.
Even here in America where there is the perversion of nature and culture.
Hata hapa Marekani kwenye vitu vyote walishabadili maumbile yote na hata sijue mambo yote.
Batoto ya Mungu beko hapo.
The children of God are there. Amen.
If rapture takes place today,
Kama leo unyakulifu unafanyika, hapa kuna wengine wataenda.
humu wengine wataenda.
Amina.
Maneno ya Mungu yanasema ya bwingi. Eh?
Amen.
Amen.
Si bapa Rockford, si me.
Amen.
Amen.
Maneno ya Mungu ni ya kipekee.
You know what you invest in. The Bible says, dress modestly.
Biblia inasema tuvae kwa kiasi.
Frère, nishaona mafoto ya kutoka ku Rockford.
Nilishaona mapicha kutoka kwa Rockford.
Musikie.
Amen.
Listen.
Badada bengine mwavala tumajipa tufupi tena mwangala chini.
Vraiment.
Sema baba.
Amen.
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 Sasa Meshaki, I won't mention names of people.
Amen.
Pastor Mesha, mimi sikuya hapa kutaya watu.
Sema frere.
Amen.
Mtu anekala dada anekala chini kajipa mfupi, batu wako na chini ya mguu.
Vraiment. Amen.
Huyu dada ni wapi? Akasema, huyu dada tulimwona ku Rockford.
Oh là là.
Juu yako kanisa mzima inachafuka.
Amen.
Ndio.
Your investment yako. That's your investment.
Amen.
Hiyo ndio uwekezaji yako unawekeza.
Yes.
You must know what you put on social media because everyone sees you.
Amen.
Oui.
Unatakiwa kujua vile vile kitu gani unataka kutia kuposte kule kwa social media, sababu watu wote wanakuona huko.
Amen.
Dress modestly. That's the word of God.
Amen.
Muvae mavazi ya kujistiri kama vile maneno ya Mungu inasema.
Amen. Gloire.
Amen.
Tunaweza tukavala yote, tunavala bien, mais ndani.
Amen.
The Bible says muko najifanya mbele ya bantu kama Bakristo, mais Mungu ndiye anajua moyo wenu.
Yes. Amen.
Christianity is not hypocrisy. Just live the life.
Si kuishi kwa wewe kwa unafiki, tuishi maisha
Amen. Yego.
Makeup.
Amen.
na kwa vipodozi.
You know most of the sisters,
Najua wadada wengi
Amen.
I don't know with the brothers. And I must kuna kwa brother wengi kuharibika vichwa.
Oui, oui.
hata sasa kuna wandugu wenye kwa kuharibika vichwa.
There are those brothers who are powdering.
Kuku wa ndugu wanaanza kupakala pudre leo hii.
Oui.
Frère kuna pakala poudre. Wewe ni nini sasa? Anapakala poudre.
Oh là là.
Shame upon you.
Haya yako.
Amen.
Now listen to what Jeremiah said.
Msikie kile Yeremia iko nasema.
Yego.
Listen.
Msikie.
Mungu mkujua wala baba yake hata mimba alijua kama wazazi wako watoka banani.
Amen. Hallelujah.
Kama toka mfupi, kama toka mrefu, Mungu alishakajua zamani.
Amen.
Tena uko namkorije Mungu.
Vraiment.
Amen.
Gloire.
That is your investment. Mie tampika Mungu vita, mi tamkorije gisi mimi alipenda mimi nionekane, nibadilishe nimuoneshe gisi nipenda kuonekana.
Oh là là. Oh là là.
Chunga, kuko Mungu mwenye akucheze wake.
Amen. Yes.
Amen.
Jeremiah 4:30 before we close.
Amen.
Yeremia 4 mstari wa 13 mbele ya tumalize
Endelea baba.
Amen.
inasema.
Let's go to the book of Jeremiah.
Amen.
Mnatuangaisha na Amerika. This pastor alikuwa
Amen.
Eh.
Kweli.
na hii problem haina tu Crawford, it's everywhere.
Amen.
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 Endelea frere. Amen.
Jeremiah chapter 4 verse 30.
Yeremia 4 mstari wa 13.
And you, O desolate one, what will you do? Although you dress in scarlet, although you decorate yourself with the ornament of God, although you enlarge your eyes with the paint, in vain you make yourself beautiful.
Na we
Your lovers will despise you.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen. Oh.
Hakuna kisi waseme amen.
Iko neno.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Lord.
Kujipenta kunapita.
Amen.
Iko frere.
Uyasoma ndugu.
Mwenye ajipenta kwa kwanza ni Jezebel.
Yes.
Amen.
Amen.
Kahaba mkubwa.
Oui.
Na wewe dada, kama unajipenta kwa mtoto wa Jezebel,
Amen.
Amen.
ukuwe naturel. Dieu est dans le naturel.
Amen. Amen. Hallelujah.
Remain natural.
Mungu anabaki ndani ya ule ya maumbile.
Amen.
Unafanya investissement na dollar oleo leta hata dîme kukanisa, unaenda kuzama projet kupata ya kutangaza.
Vraiment.
That is your investment.
Hiyo
Just wait.
Amen.
Uwekezaji wako.
Brother, can read for us.
Yes. Tunasoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Na wewe wakati utakapotekwa utafanya nini? Hata ukijiweka nyekundu.
Scarlet is addressing something that is going to amaze everybody around.
Amen.
Hiyo ni kuvaa, yani kila kitu kitakuwa kia kila mtu mpaka ashangae.
Mimi tabapika tanda wa mwisho. Sio tanda wa nyuma.
Ndio.
Na tanda nikale kule mbele.
Mm.
Badada bashekala beko na medite, wewe unakuya kitambala, sikusema ni mbaya, ukivala na intention mbaya ni kosa mbele ya Mungu.
Kweli. Oui. Oui. Amen.
Kama Mungu anakupatia mama ya kuvala nguo ya bien, vala.
Oui.
Mais usikuwe na intention mbaya nyuma yake.
Amen.
Amen.
Glory.
Njoo unakuya
Kuwa na nia mbaya.
ko na kitambala na top na down na bilato na handbag na saa na phone yote ni couleur moja. No problem. But na intention gani unaifanya?
Amen.
That is what the Bible says, kuvala kwa kushtusha bantu.
Yeah.
Frère Branham anasema hivi.
Ndugu Branham anasema
Kama wete mwanglais frère.
Yeah.
Kama uko navala nguo juu impressionner bantu, sivale nguo hiyo.
if you are dressing to impersonate people, do not put on that cloth.
Amen.
Hii koti yangu huko tayari mama aliutilize tena kwa makaburi. Frère mmoja anasema hii ni nini? Asema hii kilato hiki kama kinafanyika nini? Kama kinatisha kama kinafanya. Uko na ile intention usikivala hata ukivala.
Amen.
Amen.
Oui.
Ati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuvala tunavikala juu ya kufichika mwili.
Amen.
C'est ça.
Hapana juu watu watuone.
Amen. Amen.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
That brother continue.
Inasema hata ukijipamba na mapambo ya dhahabu, hata
Wow.
ukijitia wanja kwa macho, unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Kwanza mzuri par rapport ya nani? That's a question. Mwenye anaweza kubadilisha tu sura yake hapa ni nani? Mungu anasema kama unaweza, ni nani anaweza kuongeza hata 1 milimetre ya urefu wake?
Amen.
Wewe balikuzala kwa mweusi, sibake mweusi.
Amen.
Ah.
Glory.
Wewe balikuzala na karangi, sibake na karangi.
Oui. Glory.
Ni vitu gani Mungu anatafuta? Tupitane munjia dada, une sœur de l'église, hatujui sœur au message tu kama ni pente, kama ni nani.
Vraiment. Amen. Ah.
Na mwa ba frère, fashion is not only for the sisters.
Na wandugu hivyo hivyo. Hiyo mavazi si kwa wadada.
Your investment,
Yako kuwekeza
tuma pantalon tu mko na vala,
Amen.
ka pantalon unakuwa chupa.
Oui.
Mtoto wa Mungu hauna na adabu.
Amen. C'est ça.
Amen. Amen.
Dress modestly.
Amen.
kuvaa kwa kiasi, kwa
Amen.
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 heshima.
Tunakaa kunyumba frère kwa mkaputula.
Vraiment.
Nani?
Glory.
Mwenye anapaswa kuwa na mikulu yako ni bibi yako.
Amen. Amen.
Na mwe badada, mwenye anapaswa kuwa na miguu yenu ni bwana yenu.
Amen. Glory.
Mimi si comprendre. Yaani unaona watu wengine wanatamani hata miguu ya mwanamke, wanatamani tu, unaleta shida mioyo ya bantu.
Oui.
Vala unajifisika vizuri.
Amen.
Amen.
Uko bibi wa mtu.
Glory.
Heshimia bwana yako na heshimia watu wote wako wanakuona.
Amen.
Amen. Iko neno.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Your investment,
Amen.
Uwekezaji
God will call you on that day
Amen.
wakati Mungu anakuita hiyo siku,
Oui.
because the Bible says everyone will stand
sababu Biblia inasema kila mtu atasimama
Amen.
before the judgment seat of God
siku ya hukumu ya Bwana
Amen. Amen.
to give account of their deeds.
kuanza kuleta ripoti ya kila kitu yake.
Wewe uzima Mungu anakupatia,
Amen.
Uzima yenye Mungu alikupatia,
maisha anakupatia, mafaveur anakupatia kutosha kukaa kuleta kwa Amerika.
the life he gave you, all the favors he gave you, taking you from Africa to here.
Pengine mkabe kwa nalia na wale kuya kwa Amerika wapate occasion.
Others in camps are crying when they can come in America.
Oui.
Unafika kwa Amerika unabadilisha style de vie na kuvunja maneno ya
But
Oh.
Mungu.
once in America, you have changed the style of your life and breaking down the word of God.
That is your investment. That's one of saying thank you to God.
Hiyo ndio uwekezaji yako au ndio kusema asante yako kwa Mungu?
Vraiment.
No and no.
Hapana, hapana.
Live the word of God.
Amen.
Amen.
God is going to bless you.
We must be dead to sin but alive in Christ.
Tunatakiwa kuishi
We must be dead in the things of the world,
tunatakiwa kufa kwa vitu vya dunia na
Amen.
but to live in Christ.
kuishi katika Kristo.
Amen.
The last scripture I can read because of time
Na andiko ya mwisho naweza kusoma
Amen.
is Deuteronomy chapter 8.
ni Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8.
We start from verse 7.
Tutaanzia sura ya mstari wa 7.
That will mark the last scripture because time is not with us.
Tuitie tu andiko ya sababu muda unatuacha.
Oh yes, we are saying the book of Deuteronomy.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Frère, uko nakatisha ndevu kama vile Fally Ipupa, kani Fally Ipupa.
Vraiment.
Unakuwa star mkanisa, mtoto wa Mungu.
Là.
Kweli, kweli.
Amen.
Amen.
We are not saying this to make people laugh.
Hatuseme kwa ajili ya watu wacheke.
It's not my habit to make people laugh.
Amen.
Amen.
Mimi sikuwake na zoezi ya
C'est ça.
This is the word of God, we must be very serious.
kuziaka sasa watu wacheke. Ni vitu natakiwa kuchukuliwa na uzito.
Amen.
Amen.
Kweli.
Msikuwa na tabia kucheka cheka maneno ya Mungu.
C'est ça.
Utakapata laana.
Amen.
Kwa maneno ya Mungu anasema amen.
Amen.
That's all.
Amen. Joie.
Yes.
Amen.
Kweli.
Unakata nywele sasa vile ni Fally Ipupa, ni Fally Ipupa mkongo.
Fally Ipupa Mkongo.
Uh-huh.
Au Lumumba. Lumumba wa kwanza kumwona akata kumwona.
Oh là là.
Unatafuta nini frère?
Amen.
Neno Mungu nasema na badada basi kate nywele yao.
Amen.
Banaume bakuwe na tunywele tudogo. Ni maneno ya Mungu.
Oui. Amen.
Kweli.
Leo banakukata nenda hivi. Kesho banakukata nenda hivi.
Vraiment.
Amen.
Ndevu hapo likata ilikuwa hapa, kesho inakuwa hapa ndevu.
Oh là là.
Unatafuta nini?
Vraiment.
Tunafika fasi hatujui qui est notre frère et qui n'est pas.
Amen.
Tunafikia sasa hatua ya kuwa na confusion, hatujui tena wandugu ni wa wapi na wasio wandugu ni wa nani.
Amen.
Amen.
Watu wanasema tu wanamke kuvala bien, wanamke wanavala bien na wanaume bavale bien.
Amen.
Amen.
Ndio.
Amen.
Joie.
Amen.
Wewe mtoto wa Mungu vale pantalon inakubana sasa vile nini wanasema ni nini?
Amen.
Kola.
Voilà.
Oh là, yes.
Tena unakata sasa, don't touch my shoes.
Amen.
Ka pantalon we frère. On est tous des jeunes comme vous.
Tulikuwa vijana saa nyinyi.
Haleluya.
Amen.
Na tuko na vijana vingine wanashika maneno ya Mungu na leo.
Amen.
Kama uko nacheza, cheza tu.
Oui.
Ndio.
Banavala mzuri, banajiheshimia, banaoa munjia normal.
Amen.
We dada unaikala huko mtoto kunyumba. Ulete mimba kwa bazazi.
Oh là là.
Uko nasikia maneno ya Mungu au uko nasikia maneno ya kambo yako?
Amen.
Amen.
Bazazi banakuambia kuheshimia maneno ya Mungu usikii.
C'est ça la parole.
Oui.
Juu ya Amerika.
Uh-huh.
Unakuwa libre.
Amen.
You want to be doing everything you want to do pa nyumba bazazi.
Unataka kufanya kila kitu unataka
Amen.
Njoo investissement yako.
kufanya mnyumba ya wazazi yako.
Amen.
Mungu atakutaka kurudi.
Njoo
Amen.
Amen.
kuwekeza kwako.
Mie naweza kufa leo na maneno ikabakia Mungu.
Amen.
Amen. Kweli.
Mheshimie na bazazi, ni neno ya Mungu.
Kweli.
Amen.
Amen.
Na mwa bazazi msiuzikishe batoto. Ni maneno ya Mungu.
Amen.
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 Tukue balance mkila kitu.
Ni vile vile frère.
Amen.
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 Navala tuma pantalon sani.
Amen.
Tunakaa mnyumba yako msano frère unakutokea mkaputula una na adabu.
Amen.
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 Mkulu mweusi, mkafu, bila mtosha mbele ya batoto.
Amen.
Là.
Amen.
Amen.
Sasa mtoto atatukana mdogo yake sasa ataka tumkulu sasa kwa papa utasema nini?
Vraiment.
Yes.
Oui.
Amen.
Mkuwe na heshima.
Amen.
Kweli.
Deuteronomy 8.
Kumbukumbu la Torati sura yake ya 8.
As we are winding up.
Kwenye tunaanza kufikia mwisho.
Pastor Mishek, I was not prepared, I'm sorry.
Amen.
Pastor Misheki, mimi sikutayarisha hivi, lakini Mungu akubariki.
God bless you for this opportunity.
Amen.
Akubariki kwa andiko hili.
Deuteronomy 8,
Hallelujah.
Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 7 mpaka 14.
7 to 14. Then we shall skip. Listen.
Msikie.
As we wind up,
Wakati tunaanza kumaliza.
the Bible reads. I said 8.
Kuanzia Deuteronomy sura ya 8 mstari wa 7 tuseme.
Yes, the Bible reads.
Biblia inasema,
For the Lord your God is bringing you into a good land.
That's the United States has brought you.
Kwa maana Bwana Mungu wako atakupeleka kwenye nchi nzuri,
A land of brooks of water, of fountain and spring, flowing forth in valleys and hills.
nchi yenye kuwa na maji mengi na chemchemu, chemchemu mingi na milima na mabonde,
A land of wine, of wheat and barley,
nchi yenye kuwa na ngano, mtama
of vine.
na vile vile ya mvinyo.
Brother, you can read so that we go together. 7.
Maana Bwana Mungu wako atakuingiza katika nchi nzuri.
Amen.
Just wait. From the camp to the United States. Let's go.
Nchi ya vizito vya maji, ya chemchemu na visima vya maji
Amen.
vinavyotoka katika mabonde na milima.
Amen.
Nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mingomangoma, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali.
Amen. Amen. Amen.
Kenda. Nchi pahali utakapokula chakula pasipo kuona njaa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Huku watu wanatupaka chakula pana kuka. Kuka mtu anatupa chakula. Si huko wanatupa chakula free. Mungu anakuleta huku. Unakula chakula unatupa. Tuendelee.
Nchi pahali unapokula chakula pasipo kuona njaa, hautakosa kitu ndani yake.
You have got a car.
Uko na gari, uko na nyumba na nguo na nyumba.
You have got clothes. You have got a house. Some of you are blessed because you are owning now houses in the United States.
Wengine wamebarikiwa hapa, mna nyumba zenu sasa hapa Marekani.
The grace of God.
Neema ya Mungu.
Hey.
Continue, brother.
Endelea ndugu.
Nchi yenye mawe ya chuma na katika milima yake unaweza ndani yake unaweza kuchimba shaba, na utakula na kushiba, na utabariki Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri ambayo alikupa.
Let's go to 11.
Hallelujah.
Angalia, usisahau Bwana Mungu wako kwa kutoshika amri zake na hukumu zake na sheria zake ambazo na kuamuru leo.
Amen. Amen.
Amina.
Do not forget your God.
Amen.
Msisahau Mungu wenu.
Say that hata kama situation inakuwaje, usisahau Mungu.
Amen.
Frère, usisahau Mungu juu ya Amerika.
Oui. Ça c'est amen.
Usipoteze heshima kwa bwanako juu ya Amerika.
Amen.
Ni Mungu anasema babwana mpende babibi na mwe babibi mheshimie babwana yenu.
Amen. Amen. Amen.
Amina. Amen.
Akiwa mfupi ni bwana yangu, akiwa mrefu ni bwana yangu, akiwa na kazi ni bwana yangu, asipokuwa na kazi ni bwana yangu.
Amen. Amen.
Simulila paka
Amen.
mumateso na mtakuwa pamoja. Ndio mnafika kwa Amerika mnajanjarukia babwana, mnaona banakuwa bapumbavu.
Vraiment. Oh là là.
Njo investissement kuna mwambia Mungu merci kisha leta huko mimi bwanangu namgeukia.
Oh.
Dada, rudia pa nafasi.
Ah. Ah.
Amen.
Ndio.
Amen.
Utakosa mbingu, utakosa enlèvement juu ya vitu ya Amerika.
Amen.
Let's go, brother. Continue. As we finish.
Tuendelee ndugu,
12. Isiwe wakati utakapokwisha kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yao, na wakati ng'ombe zako na kondoo zako wanapoongezeka,
Aha. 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 Manake madolari yako inaongezeka kuka kubanka.
halafu moyo wako unyanyuliwe na unasahau Bwana Mungu wako ambaye alikutoa katika nchi ya Misri, katika utumwa, katika nchi ya utumwa.
Ah.
Amina.
Amen.
Unapanda mabeka sana na kuona sababu unakuwa pamoja na bwana yako. Unapanda mabeka sana unaona bazazi yako banakuwa bapumbafu jua bakusoma na baisemi anglais.
Oh.
Amen.
Unaambia bazazi watakuzalaka tena kama sio bali. Haleluya.
Amen.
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 Mnakuwa tu mangle, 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 mnaanza kudharau bazazi yenu. Na mnakosa kubatinjwa investissement yako.
Vraiment.
Unasababu kusema leo tuko nasema batoto ya niveau yako, ba age yako banazikwa leo.
Amen.
Wewe ulifanya nini Mungu akutie uko mzima?
Amen.
Uendelee kucheza na maneno ya Mungu na kutokuheshimia wazazi.
Amen.
Uendelee kucheza na Mungu ushindwe kupenda bibi yako.
Amen.
Mnatoka na mabibi kwa Afrika, mnafika kuna bageukie. Mnaona mabibi wengine wenye bana na akili, bandumba.
C'est vrai.
Na unakuwa mkanisa unajifanya sababu uko Mkristo.
Oh là là.
Frère, sipendi kutaja jina lako.
Amen.
Heshimia Mungu.
Amen.
Na uache tangu leo tabia.
Amen.
Dada, uache tabia tangu leo.
Amen.
Uende kunyumba, tubu kwa bwana yako, mwambie bwana wangu nisamehe.
Amen.
Tangu leo sitarudishaka tena bibi. Wakati Mungu anakuonya, anakupenda.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Frère, mimi naona kama nimalizie kwanza. Juu niko na safari, tutakuja tena kama Mungu anatupatia.
Amen.
Hapa sikuja kuhubiri, tukuja kujibiwa. May God give you the desires of your heart. May God bless you. Invest in the word of God. And God will bless you.
Na Mungu atawabariki
And you are going to prosper in your life.
Na mtastawi ndani ya maisha yenu.
God bless you. Thank you.
Mungu awabariki sana. Asante.
I like singing.
Napenda sana kuimba mimi.
Tusimame kwanza tumwimbie Mungu.
Amen.